Hususan wanawake wanakabidhi sana mechi zile za Simba. TFF tunawaomba chonde chonde hili swala. TFF watuachie mpira wetu. Watuachie uwanjani. Swala kuwapangia maamuzi haya, waamuzi waliache ile swala. Sio nataka tucheze mpira, mtu achukue kombe kihalali. Na nielewa hapo eh? Mtu achukue kombe kihalali. TFF watuachie mpira wetu. Waache tu kama wanavyoongoza wao, wakae waongoze bwana, wewe refari wewe utachezesha. Sio refari mmoja anachezesha mechi karibu sita. Mimi kwa kweli swala hili mimi TFF ndio hapo ninapotia ulakini kwa TFF. Sawa, ni mali ya Simba.
TFF
Ni mali ya Simba. Haiwezekani refari mmoja achezeshe mechi.
Ya kupewa mzee.
Mimi nawashangaa kafu. Hizi taarifa wao wanazitoa wapi?
Sasa wenyewe.
Hizi taarifa ndio niliyokuambia, kwa hizi taarifa kuna watu pale wa TFF ndio wanawapa wale usema peni hizi. Kuna hongo inatembea. Simba amefanya nini? Kwa sababu hiyo robo, kuna timu nyingi zinaingia robo za Afrika. Ndio maana ionekane Simba tu. Ndio pale nilipokuambia Mheshimiwa mtangazaji, ndipo kuambia TFF ina agenda asili na Simba. Na ndio maana kila siku hao watu wa kupanda lenki, kuna watu huko wanacheza wako kwenye lenki juu. Sawa? Yaani leo kwenye lenki ya FIFA imzidi timu ile kwenda Mayele nani?
Pyramid.
Pyramid. Pyramid anafanya makubwa nchi hii. Sawa? Pyramid.
Kwani Pyramid kwa sasa ni sasa?
Afrika hii, Afrika inafanya mambo makubwa ya Pyramid. Sawa? Au Yanga amefanya mambo makubwa ligi iliyoisha, tumenyimwa goli kule South Africa. Mamelodi, eh. Lakini Kafu anakuja hapa, kiongozi wa Kafu hapo anatuambia maneno yasiyostahili. Yaani mimi kwa kweli nilichukia sana. Anasema ilikuwa goli lakini mimi kiongozi, yaani anataka tumpekee vizuri. Tufurahike wakati katufanyia jambo zito. Tunanyimwa goli, yupo uwanjani. Refa anatuambia sio goli, goli inaonekana.
Lakini sikulikuwa na VAR.
So nimwambia refa nenda kwenye VAR, amekataa. So kwa maagizo. Timu refa akipewa maagizo basi tunakisha refa anafanya yale yale. Mbona mdogo tunaona hapa. Sisi tumewafunga mechi Zanzibar Simba. Kila goli anaambia offside. Kila goli offside. Kila goli offside. Au mkuona nyote watangazaji au mliopo? Ilikuwa mmefumba macho, mkuona yale? Kwa maagizo maalum kutoka kwa TFF. TFF ndio watu wao wale. Marefari. Maagizo maalum, lakini tuliwafunga kwa sababu Yanga ni timu bora sasa hivi. Yaani ukisema timu bora kwa Tanzania ni Yanga Afrika. Ukisema timu bora kwa Afrika, kwa sababu tunatolewa kwa majungu majungu tu.
Umetolewa kwa majungu pale?
Kwa majungu majungu tu.
Sio kihalali pale.
Sio kihalali. Utaona kihalali tumenyimwa ile Penalty yetu.
penalty.
Kuiona ile. Na ile karibu pale pale nzeni pale pale. Kuiona ile. Shehe, kuiona ile bwana. Shehe wangu umeiona mwenyewe. Bila kupepesa macho umeiona ile penalty. Ya hadhiri kabisa. Lakini mimi nawashtumu sana ndugu zangu. Tusiwe mpira, mpira sio hadui. Wazee wameandaa Simba na Yanga toka 35 mpaka 36. Simba na Yanga ni ndugu. Simba na Yanga ni watu wa kuzikana. Yaani ni watu maana ya sisi atatuambia nini?
CMCF kwenye mashindano kwa muda mrefu.
Simba anaishia wapi? Unajua watu washindwa kumuelewa Ally Kamwe. Ally Kamwe bado kwa sababu ni kijana kijana bado hajakaa kiutuzima utuzima. Sawa eh? Lakini kuna maneno madogo anakuwa, sababu kijana anajua maji ya moto kidogo, anakuwa kidogo anajisahau. Lakini Ally Kamwe yupo sawa. Nimekuambia Mwenyezi Mungu anasema tupeane majina mazuri. Unajua maana yake nini? Mnajua mtaitoa hiyo, amtaitoa, mtaitoa kwenye nani yenu. Mungu anasema tupeane majina mazuri. Kwa sababu maana yake tupeane majina mazuri, majina yale ndiyo yatostahili wewe kwanza kumwogopa Mungu na kuwa na imani na binadamu wenzio. Simba amepewa timu la Simba. Sawa? Jina la Simba. Simba ni mnyama. Sasa wewe utakuwa na jina la Simba, unategemea wewe utakuwa na roho nzuri? Hivi Simba umekutana naye polini wewe atakuacha? Mtangazaji, umekutana na Simba polini atakuacha? Sawa.
Si ndio maana ubaya ubwela.
Ndio pale Ally Kamwe aliposema hatutaki ushirikiano na mtu. Mimi lile ni pamoja nalo. Sawa? Huwezi kufanya nao ushirikiano. Tulishirikiana muda wa Yusufu Manji. Unajua inawezekana muda ule wewe mtangazaji, inawezekana ulikuwa mtoto. Yusufu Manji tulimwambia Balesa aliingia mkataba na Yanga, tukasema mkataba huu sisi mdogo, sisi brandi kubwa Yanga, tukakubaliana na Simba, tukaachana njiani. Unaona neno la mnyama hilo? Wenzetu wakaenda kule TFF, sawa, sisi tupeni hiyo hela. Yanga ikabaki pale mpaka Yanga Manja kaiacha. Kumbukumbu nayo kwanza? Nikukumbushe. Mheshimiwa Yusufu Manji tunaingia mkataba wa matangazo na Azamu. Sawa? Wakasema sisi hela hii haitusaidii kwa sababu hela hii brandi ya Yanga ni kubwa. Hela hii milioni 100 hii kwa Yanga ni ndogo. Kipo wapi? Wenzetu wakazinguka. Sawa, Manji aliacha ile, kaja kuchukua kiongozi gani baada kutoka Manji, si nani yule? Namsahau kiongozi wangu yule. Ndio alienda kuichukua ile Made, nani huyu? Akaichukua ile msola milioni 100 ile. Sawa? Mfano mdogo juzi tu hapa. Juzi tu hapa. Na kingine ninachotaka kuwalaumu viongozi wangu, sisi tumechafuliwa na Azamu. Ametuambia wachezaji wetu sisi wampigwa sindano.
Lakini si kweli.
Akatuambia pale kusema sisi tumechoma sindano wachezaji wetu, lakini Yanga kuchukua hatua. Ilikuwa tumchukulie yule mtu hatua mtoto yule, atuthibitishie.
Zaka. Zaka.
Atuthibitishie kama kweli wachezaji wetu. Hivi wewe umchukue mchezaji milioni 100 aje achome sindano hapa? Umchukue Kapombe amenunuliwa milioni 280 uje mchezeshe hapa alafu umchome sindano. Kapombe ni brand yake kubwa shehe wangu.
Chukue Chama.
Umchukue Chama. Sawa. Alafu mwambie nikuchome sindano, kweli inakuja kweli? Sawa. Leo mpaka leo Simba nalalamika swala Chama, hata kama unawaona wanazania kina kijao kwa Chama haipo. Sasa hivi nimeona kuna habari kidogo, inawezekana viongozi wangu hawajapata taarifa. Kuna habari hapa wanacheza na huyu nani wetu wa huyu Max Nzengeli, wakala wake. Kuna watu wanaenda kule wanamtaka Simba. Kwa hiyo viongozi wangu wawe makini kwa huyu mtoto. Kwanza muongezee mkataba.
Wanamtaka kwenye dirisha kubwa.
Wanataka dirisha kubwa. Sababu wao hawana mchezaji. Hivi wewe Max Nzengeli sio wachezaji watano wa Simba?
Na hebu nitajie.
Max Nzengeli? Max Nzengeli sawa sawa unamchukua huyu anamuita Aua. Unamchukua yule Mganda anamuita nani yule? Huyu mwenye kusukasuka Ateba, Ateba.
Ateba.
Sawa, unamchukua mchezaji huyu kwa Kwala, sawa eh? Unamchukua yule mwingine nani yule? Wachezaji wote waliosajiliwa mwaka huu hawa, wageni wageni hawa. Na Max Nzengeli ni mchezaji huyu Daraja kubwa lile shehe.
mmoja.
Max Nzengeli ni mchezaji mkubwa sana. Na mwenyewe umeona kidogo hapa Max Nzengeli anaumwa. Au mchukue kama Yao Yao. Eti Yao Yao leo unakuja kumfanisha na Shabalala. Hivi wewe kweli upo sawa wewe?
Shabalala mkubwa kwa Yao Yao.
Wewe Yao Yao. Shabalala toa boko tu hapa. Tumecheza timu ya taifa hapa, Shabalala anakuja kulikabu huyu mtoto huyu nani huyu? Huyu wa Yanga huyu. Anatoa maboko tu. Shabalala kinachomsaidia nini?
Kibabage anazungumzia.
Kibabage anakuja kutoa ile na makosa yale ya yule Shabalala. Shabalala kinachomsaidia kwa sababu Yanga Simba amekaa muda mrefu. Na Simba pale wenzetu wana desturi kidogo, wachezaji wao wanachukua chukua haya. Najua nyinyi hamuamini amini haya, lakini mambo yapo haya. Wanachukua jini mmoja wanamkabidhi Shabalala ambaye acheza naye wiki nzima.
Kwa Shabalala anakabidhiwa majini.
Akabidhiwa majini tu, sio mchezaji yule. Wewe mchezaji anacheza hapa miaka hata kutakiwa na timu yoyote haitakiwi. Wewe unamwona Mzinze?
Sasa watu wamekuwa wameogopa kuvunja benki.
Sio kuvunja benki, sio mchezaji. Unajua nyinyi wa Tanzania mna tatizo moja. Mnamwangalia mchezaji kwa kumuona Simba. Mnaangalia mchezaji kwa kumuona Yanga. Muangalie position yake anavyocheza uwanjani. Hivi Shabalala muda aliocheza Shabalala na leo Mzinze. Hivi hata kuniambia nani aliocheza muda mrefu?
Shabalala.
Sio Shabalala. Mzinze Waarabu sio wanapishana? Hawapishani kutaka saini ya Mzinze.
Sasa kwenye position, hapo kwenye position sasa mzee.
Beki inatakiwa. Beki ni mchezaji bora. Hata Ulaya. Beki watu wanatafuta kwa sababu beki ndio anayezuia kukusana na golikipa wako. Sawa? Shabalala watu wakimwangalia ajua huyu ana makosa huyu. Anakatika katika sana. Sio mchezaji mzuri. Sio mkaniambia sio mchezaji mzuri. Ni mzuri lakini standard ya kuvuka pale Shabalala hana. Wewe toka ameanza Shabalala huu mwaka wangapi? Umewahi kusikia tu kuna timu inataka?
Asiko bora mbale kwa Simba bora anamhitaji ndio maana nataka kumuuza.
Sio Simba, kwani wao hawezi kuvunja, kwani hawajamuuza Chama? Chama hakuwa kwenye ubora.
Chama shazeeka alisema.
Chama kuzeeka alikuwa kwenye ubora na walizidiwa. Sawa? Walimuuza huyu Makonde huyu.
Nixon.
Nixon hakuwa kwenye ubora. Shabalala hajatakiwa na mtu. Na mchezaji kama ukiona timu haitaki huyo, sio mchezaji. Huyu mchezaji wetu hapa hapa. Wachezaji wetu hapa hapa tu hao.
Na kidogo kugusia kidogo kwenye klabu yangu, sababu mimi ni mwanachama wa Yanga wa Kiburugwa Mfenesini Mbagala. Mimi nasema kuwa kocha wetu kwanza atulie na wachezaji wake kwanza.
Kama vichi huyo.
Movic atulie kwanza na wachezaji wake. Alafu sasa amwangalie sana huyu Musonda huyu. Musonda ni mtu wa kumaliza, sio kuanza. Kwa sababu Waarabu alipaki basi.
Nyinyi mashabiki wa Yanga, wengine wanataka Msonda aanze, wengine wanataka Msonda aanzie benchi aingie sabu. Kocha akimwanzisha Msonda akifanya vizuri mnasema kwamba kafanya vizuri. Akianza akiboronga mnasema mbona kaboronga.
Umeongea vizuri sana. Unajua unaweza ukawa mshabiki wa mpira, ikawa mpira hujui. Tuliokuwa wengi mpira hatujui. Sawa? Tunamuona mchezaji tu ndani. Sawa? Unapotaka matokeo huwezi kumweka Msonda.
Kwa nini? Si mchezaji kasajiliwa na Yanga?
Ni mchezaji mkubwa tu, mpaka Mazembe anamlilia mpaka leo. Ni mchezaji mkubwa tu.
Basi muuzeni.
Naona bana. Mimi naamini kabisa kuwa kuna mtu pale, mheshimiwa engineer amenidokezea kidogo kwa mbali, ameniambia kuna mtu anakuja pale.
Na mashine nyingine.
Mashine pale inakuja.
Kwenye dirisha kubwa.
Naona kidogo Musonda tunamwambia bwana tuache kidogo kwanza, kwa sababu tunataka mwakani haya yaliyojirudia mwaka huu asijirudie tena. Na tunamwambia engineer afanye kazi ya ziada kutafuta kwanza wachezaji wenye akili. Unajua Yanga kuna watu. Yanga ni ya watu. Engineer anapoona mifeli basi atafute watu wapo wanaipenda Yanga. Sawa? Na wakataka wachezaji yote wale waingie. Naelewa vizuri hapo mheshimiwa. Kwa hiyo tunataka sisi kwa engineer atulie, tutafutie wachezaji, tunataka timu iwe bora kwa Afrika. Watu wanaiogopa. Unajua Yanga unaiona kama timu ndogo, lakini watu wanaiogopa kwa Afrika. Hivi ilivyoondolewa watu wanashukuru. Sasa kabisa kabisa. Wanashukuru. Juzi tumeondolewa South Africa kulala. Wewe taarifa unayo? Tumeondolewa South Africa kulala. Wanafurahi. Wanasema yule kiboko yetu kaondolewa afadhali.
Mamelodi ya.
Sio Mamelodi tu, timu zote za South Africa wanatujua sisi.
Kaizer Chiefs wa.
Wote wanatujua sisi. Yaani South Africa sio wanatujua. Wameshukuru, nasikia wazuru wamefanya kazi ya kupiga makelele sana kwa kufurahi, wamekesha kwa sababu Yanga imeondolewa. Na kukuzidishia zaidi, sawa? Timu ya kule Egypt
Al Ahly.
wamefurahi sana kwa sababu walijua kama inawezekana kwa Yanga angepangiwa Al Ahly na mwaka huu angeondolewa. Si unaona mwaka huu Al Ahly yenyewe inasuasua. Al Ahly kwa nafasi ya pili?
Wewe ndio umemwogopa Al Ahly bana, umekimbia mapema.
Hapana. Wao ndio, sisi ndio wametuogopa. TFF wanafanya mipango sisi tutolewe ya haraka, tutukanwe kama hivi. Sisi hatuwezi kumwogopa Al Ahly. Unajua wewe inawezekana muda ulikuwa bado. Kuna mtu mmoja Dennis Ngoma, unamjua Ngoma?
Ndio.
Amewahi kuua mtu kule. Baada ya kupiga goli, Mwarabu alikufa. Hakuamini kama yule Ngoma atapiga goli lile mpaka tukaondolewa kwenye matuta, Banuza akakosa penalti. Sawa? Kwani alikuwa nani? Salari yule. Sawa. Kwa hivyo sisi tupo kwenye formula ya mpira na sisi tunacheza mpira, lakini tunawaomba TFF. Chonde chonde TFF. Chonde chonde TFF. Wawe fair, wote ni watoto wao. Isiwe mtoto huyu mzuri, huyu mbaya. TFF chonde chonde tunawaomba. Chonde chonde. Unajua sisi sote ni Watanzania. Kwa hivyo sio mmoja anakuwa mtoto wa kambo, mmoja anakuwa mtoto halali. Sote ni watoto halali wa Tanzania. TFF wasiwe wanauma huko na huko. Watu wache wenyewe pichi uwanjani tucheze mpira.
Cheza yenyewe.
Watu wache wenyewe wasiingie. TFF wasiingize mkono. Na hili ndio tunalomshutumu sisi rais wa TFF. Sawa? Unajua sisi tumewahi kusahauliwa. Ligi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ligi yetu hii. Walitangaza kwa Yanga tumewasahau kwenye ratiba. Unalijua hilo?
Silijui.
Basi walituambia sisi ilikuwa ligi kama sio mweke juzi ile. Sawa, walituambia sisi wametusahau. Sasa tusahau sisi kweli Yanga? Sawa? Yanga ni bendi kubwa. Che. Yanga ni timu kubwa. Sawa? Ukitaja nchi hii timu kubwa ni Yanga kwa sababu ndio kwanza kuzaliwa. Hivi wewe tuseme mimi sikutolee wewe. Babangu mimi Hassan Ali Kalongo. Sawa? Na mimi hapo mimi ni mkubwa. Mimi ni mkubwa kweli? Babangu Hassan Ali Kalongo. Na mimi ni mkubwa. Sawa? Sawa sawa na Simba. Simba ni mtoto mdogo. TFF watuachie. Sawa? Hawa marefari wasio wanapanga. Leo Simba anachukua refari mmoja. Anachezesha mechi nne.